Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeona tumpata mgeni leo, amekuja kututembelea kama kawaida yetu, huwa tukijiwa na wageni hapa, si ndio? Kujulisha ya kwamba madrasa yetu pia ina baraka, sawa? Kwa hivyo tuwe na utulivu wa hali ya juu, tunyamaze, tumpatie masikio yetu na akili yetu yote, tumsikize amekuja na kitu gani kutupa, sawa? Kisha twamshukuru. Mimi naweza sema ni mtoto wangu, ni mwanafunzi wangu, sawa? Twamshukuru kwa kutuitikia mwaliko kuja hapa. Msimwangalie, mwangalieni vizuri. Nikiwaambia ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, sawa? Ye mwenyewe atawaambia ni mtoto wangu ama ni babangu au ndugu yangu, naelewana eh? Kwa hivyo twamshukuru kwa kuata kazi yake, kwa kutupatia wakati wake. Twamshukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, twamshukuru sana akaja kutuitikia mwaliko tumemwalika. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amfungulie milango ya kheri, ampe kila analolitaka la kheri. Kwa hili guu lake inshallah itakuwa ni kafara ya mambo yote yale mabaya yalikuwa yataka kumfika, sawa? Kwa hivyo tuwe na utulivu, tumsikie amekuja na kitu gani kutuambia. Ustadh Ahmad, hii ndio Alfauzi yetu. Tumeona tuna mabarobaro, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuongozee. Tuna na wasichana hapa, Mwenyezi Mungu atuongozee. Kwa sasa hii tuna zaidi ya watoto 255, alhamdulillah. Nafikiri si kawaida madrasa yoyote kupata watoto wengi, ama sio? Yeye ni mwalimu yuwajua, aenda madrasa nyingi, lakini sisi alhamdulillah, na si kwa bidii yetu, ni taufiki ya Allah. Tumefanya bidii, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutupa nini? Taufiki. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Na wengine tumewakosa kwa sababu ya huu mwaka kwamba wamemaliza form 4 au kwa sababu huu mwaka wako form 4. Wajua na wazazi wetu hivi sasa wako wapendelea sana maskuli kuliko madrasa, lakini twajua watakwenda kisha watarudi kwetu. Yule wa form 4 yuwaenda kule akatoka hapa kwa sababu ya kwenda wapi? Skuli, ili asome apate kufaulu form 4. Lakini sijui ni kwa sababu gani, kisha ikifika wakati wa mtihani twaletewa sisi ndio tumtilie dua. Hapelekewi mwalimu wa skuli, uletewa sisi. Ni kawaida. Ustadha, mwanafunzi wako fulani afanya form 4, ustadha huyu afanya 6, ustadha hivi kadha kadha, mtilie dua. Lakini hapo huwa tumeondolewa. Tungelikuwa na zaidi ya 300 hapa wakati wa Disemba tulikuwa na zaidi ya 300, lakini sasa kwa sababu ya skuli tumeiweka mbele. Lakini ni makosa vile tunavyofanya, lakini ndivyo ilivyo hivi sasa, watu wanaweka mbele skuli kuliko madrasa. Lakini vile vile twajua watatujia, ustadha huyu ataka kwenda mahali fulani, ameambiwa paka apatika certificate ya madrasa, na yeye ni mwanafunzi wako, huja huku huku kwetu tukatafuta certificate ile ya skuli haitoshelezi. Hiyo ni kawaida ambayo tumeizoea. Kwa hivyo karibu sana, kama tulivyosema ni mtoto wangu Ustadh Ahmad, karibu sana madrasa yetu, isiwe ni leo tu na siku nyingine yoyote. Vile vile kama unavyoona hawa wanafunzi wetu tuwalazimisha Jumamosi, Jumapili au siku nyingine wao wakiwa na uniform. Hata ukimuona nje ya madrasa wakati wa madrasa hajafika, twakuomba utuarifu, ujue kwamba mtoto huyu ni wako, utupe ripoti yoyote. Ikiwa kuna kasoro yoyote pia utuelezee, kwa sababu hili jambo la kusomesha si langu wala si la Ustadh Muheso wala ustadha mwingine, ni jukumu letu sote Waislamu. Kwa hivyo shukrani, nisimtukulie wakati mwingi nikamchelewesha. Karibu sana tena sana.
Shukran sana. Allah akujaze kila la kheri kwa mukaddima wako hunu, mwalimu wangu, mamangu, kama alivyotangulia kusema, kama vile yeye ni mudira wenu hapa na ni mwalimu wenu, vile vile alikuwa ni mwalimu wangu kitambo, na mpaka sasa ni mwalimu wangu, na mpaka sasa ni mamangu. Kwa hiyo nikimuita mwalimu, nikimuita mama, sijakosea pia mimi inshallah. Niko hapa kama mulivyotangulia kuelezwa kuwa nimekuja kuwatembelea, na pia si kuwatembelea tu, ningelikuwa nimekuja kutembea Ningekuwa nisharegea zangu, lakini nimekuja kutembea na pia kupatiana nasaha na kukumbushana, kwa sababu hii ni dini yetu, ni dini imejengewa katika misingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dinu an-nasiha, dini ni kufanya nini? Kupeana nasaha. Si mafundisho hayo hadithi, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuwapatia nasaha na kuwakumbusha mambo ambayo kwamba yanayofungamana na dini yetu, hasatan katika usomaji wetu na kutafuta kwetu elimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ewe Muhammad, je, wanalingana sawa wale ambao kwamba wanaojua na wale wasiojua? Hivi wewe sasa uko madrasa hapa, wasoma Qur'ani, wasoma hadithi, wasoma fiqh, wasoma lugha, wasoma kila aina ya masomo ambayo kwamba yanayopatikana madrasa. Alafu kuna kijana mwingine yuko nje kule asomi madrasa. Je, wewe na yeye utakuwa uko sawa? Ha? Mtakuwa mko sawa? Hamwezi kuwa sawa. Mwenye elimu na asiyekuwa na elimu hawezi kuwa sawa, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mnasisitizwa, mnahimizwa kuja kusoma madrasa sana sana. Skuli tunasoma, lakini madrasa tusome zaidi. Sisi tumegeuza leo, skuli tunasoma zaidi, madrasa tunasoma kidogo. Lakini madrasa unafaa usome kuanzia uko udogoni mwako mpaka unatiwa kaburini. Wewe wasoma elimu ya dini tu, kwa sababu elimu ya dini haitokunufaisha duniani peke yake. Elimu ya dini itakunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Kila mmoja wetu hapa akifa anataka aingizwe wapi? Aende peponi, sio? Lakini pepo hii utaipata vipi ikiwa wewe hutokuja huku madrasa kuisoma? Naam. Na labda kabla niendelee niulize swali. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katuumba tena katuleta hapa duniani? Kwa nini? Naam, kufanya ibada. Dalili yake? Majibu jawabu zuri sana, mashallah. Tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Dalili, naam, namuona binti pale moja. Ahsanti, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mimi napenda nikizungumza, nazungumza, nauliza swali, tunajibu, halafu tunaendelea mbele. Hii ni lengo kubwa sana la sisi kuja hapa duniani. Mwenyezi Mungu asema sijaumba majini wala binadamu isipokuwa afanye nini? Waniabudu mimi. Katika tafsiri ukisoma maana ya abudun, yuwahidun. Ma maana yuwahidun? Yani wampwekeshe Mwenyezi Mungu katika ibada. Wampwekeshe Mwenyezi Mungu katika nini? Ibada. Ndio maana yule shekhe anasema, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kuna kitabu kimoja chake kizuri sana, anaeleza kwamba fa idha arafta anna Allaha khalaqaka lilibada, masomesho qawaidul arba hapa. Ukijua kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba wewe kwa ajili ya ibada, basi fa'lam anna al-ibada la tusamma ibada illa ma'a tauhid. Ibada haiti kuwa ni ibada isipokuwa kupatikaniwe nini? Tauhid. Mwajua tauhid? Ma maana tauhid? Huwa ifradullahi bil ibada, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Hii ndio maana nini? Tauhid, eh? Lazima ujue tauhid, kijana wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu, lazima ujue maana ya tauhid, na ukiijua tauhid ndio utaweza kufanya ibada yako vizuri sana. Hutoweza kumshirikisha Mungu wako katika ibada yake.
Ndo akasema fa idha arafta anna Allah khalaqaka lilibada fa'lam anna alibada la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid. Ibada haiitwi kuwa ni ibada isipokuwa kupatikaniwa nini ndani yake? Turegelee tena, fa idha arafta, semeni, na ukijua, anna Allaha, hakika ya Allah, khalaqaka lilibada, amekuumba wewe kwa ajili ya ibada. Fa'lam, jua, anna alibadata, hakika ya ibada, la tusamma ibadatan, haiitwi kuwa ni ibada, illa ma'a tauhid, isipokuwa kupatikaniwe tauhid. Kama mfano wa swala tu, swala haiwezi kuitwa kuwa ni swala isipokuwa kupatikaniwe nini? Tahara. Sawa? Kuna mtu anaweza kuswali bila udhu hapa? Ndio anasema kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, swala haiitwi kuwa ni swala isipokuwa ipatikaniwe nini? Tahara. Anayeswali bila udhu swala yake haikubaliki, si ndio? Vile vile anayefanya ibada bila tauhid, ibada yake ile haiko salama. Ukiifanya ibada hali ya kuwa wewe unampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ibada ile unaifanya vizuri sana kuliko kufanya ibada hali ya kuwa wewe humjui Allah ni nani, humjui Allah yuko wapi, humjui Allah amekutaka wewe umfanyie haki gani kwake yeye. Mathalan sasa nikuuliza, aina Allah, yuko wapi Allah? Fil arshi istawa, fi sama. Wama dalilu ala dhalika? Mmoja inue mkono alipatie dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu mbinguni au yuko katika arshi amestawi. Ad-dinu dalil, dini ni dalili. Majibu majawabu mazuri sana mashallah. Naam, uko nyuma. Ahsant. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mola wetu uko juu mbinguni katika arshi yake amestawi. Hii ndio dalili. Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi yake amestawi, au Mwenyezi Mungu yuko juu mbinguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'amintum man an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya am amintum man an yursila alaykum fasata'lamuna. Mashallah, hizi zote ni dalili zinazoonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Yuko juu mbinguni katika arshi yake. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu ambaye kwamba unapenda dini yako, hakikisha katika kuipenda hii dini na unapenda ilmu, unapenda walimu wako katika madrasa vile vile na katika skuli. Naam, kwa sababu walimu wako ndo watakaokusaidia wewe kumjua Mola wako. Lakini ikiwa wewe utakuwa umekuja madrasa lakini huna adab au huna heshima katika kuwaheshimu wakubwa zako, katika kuwaheshimu walimu wako, hautopata baraka ya elimu wala hutopata kuijua elimu. Kwa hiyo lazima tuwe tuna waheshimu walimu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawainua wale ambao kwamba walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu katika daraja yao maalum. Kwa hivyo aliyekuwa na elimu anakuwa na daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mnasisitizwa kusoma. Soma, soma kuanzia mdogoni mpaka umekufa, unatiwa katika mwanandani. Wewe watu wako katika kusoma tu, watu wako katika kusoma, wala usione haya kusoma. Uwe ni mkubwa mbarobaro, una ndevu huna ndevu, soma. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman, soma na ujifundisha. Hakuna mtu aliozaliwa mwanachuoni. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil, yule mwenye elimu hawezi kuwa sawa na yule mtu mzuka, mtu mjinga.
ama mtu pite hawezi kuwa sawasawa na mwenye elimu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo lazima tuwe ni wenye kusoma tena elimu yetu ya dini tupate kuijua, itusaidie hapa duniani na kesho akhera. Na ikiwa utasoma dunia peke yake ukalemea katika dunia peke yake na huku kwenye dini hakuna kitu, basi utakuwa wewe utakhasirika. Tena unaweza kukhasirika hapa duniani na kesho akhera. Lakini jaribu kubalance, dini waisoma, dunia waisoma, kwa sababu yaliyoko katika dini ndio yale yale yaliyoko katika dunia, bali yameelezewa kiupana zaidi. Naam, yameelezewa kiupana zaidi katika kutafuta maisha, katika wewe, katika kazi zako ambazo kwamba unazozifanya. Uislamu umekutaka vipi ufanye kazi. Unaweza kuwa umepata kazi nzuri, mathalan Mwenyezi Mungu awajalie nyote mpate kazi nzuri, semeni amin. Lakini ile kazi uliyoipata haujaifungamanisha na dini yako, unaangalia tu dunia yako, bila shaka utakuwa na mushkil nayo. Umepata kazi ya, umepewa mahali kama katika kuhesabu pesa, ama uko katika banki, ama uko katika sehemu yoyote ile, lakini ikiwa hukuisoma dini, bila shaka imani yako itakuwa ni dhaifu sana katika kufanya mambo ya haramu na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa umeisoma dini yako, haya yote hata ukiwa na kazi zako hayatakuwa ni yenye kukubabaisha, kwa sababu wewe umekuwa ni mwenye kuisoma dini yako vizuri. Ni kimalizia katika mambo muhimu sana ambayo kwamba wanafunzi mnafaa mujue ni adabu au maelekezo ambayo kwamba yanayokupelekea wewe au yanayokufanya wewe uwe ni mwenye kuitafuta elimu katika maisha yako. Number 1, husnu niyya, kuwa na nia mzuri, yani husnu niyya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu, innamal a'malu. Maana ya hadithi hii yamaanisha nini? Hakika ya amali huangaliwa nini? Nia. Na nia mahali pake ni wapi? Ha? Kwenye moyo. Nia mahali pake ni wapi? Fil qalbi. An-niyatu mahalluha alqalb. Nia sehemu yake ni wapi? Moyoni. Sawa? Kile kilichoko kwenye moyo wako ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuhukumu nacho. Kwa hiyo lazima uwe na nia mzuri katika kutafuta ilmu yako. Usiwe na nia mbaya katika kutafuta elimu. Unakuja hapa madrasa hutaki kusoma, atakusumbua watu, ama unakuja kuibia wenzako. Ni kalamu, ni vitabu, ni viatu, vyovyote vile, takuwa nia yako si mzuri wewe. Takuwa nia yako si mzuri. Lazima uwe na nia mzuri katika kuitafuta elimu. Kadhalika jambo la pili katika kutafuta ilmu yako ni aljiddu fi talabil ilm, kujipinda au kufanya bidii katika kuitafuta ilmu yako. Man jadda wajada, sio? Mwenye kujipinda hupata, sio? Naam. Kwa hiyo lazima ujipinde. Elimu kuitafuta na kuipata ni ngumu. Hakuna njia ya usahali. Lakini ikiwa umeamua wewe kujipinda kutafuta ilmu ya dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenye kujipinda katika kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu msailishe yeye njia ya kwenda wapi? Peponi. Nani atakwenda peponi? Kila mmoja, sio? Hata wale walioko nje kule ambao hawaswali, ukiuliza atakwenda peponi, watainua mikono. Nani atakwenda motoni? Hakuna mtu. Kila mtu mikono chini, si ndio? Lakini tusikilize tena maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Kullu ummatin yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia wapi? Illa man aba, isipokuwa atakayefanya nini? Atakayekataa. Kwa hivyo mtu, kuna watu wamesikia pepo lakini wakataa kuingia peponi, si ndio? Ushawahi kusikia pepo, sifa zake, neema zake zilizoko peponi, kisha kuna watu wakataa kuingia peponi.
Maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, kina nani wataisikia pepo kisha alafu wakatae kuingia peponi? Akasema Mtume, man ataani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia wapi? Peponi. Wa man asani fakad aba, na mwenye kuniasi mimi atafanya nini? Hakusema ataingia motoni, amesema hakika huyo amefanya nini? Amekataa. Kwa hiyo utajaza wewe, ikiwa umekataa kuingia peponi, kinyume chake utaenda wapi? Motoni, si ndio? Kwa hiyo sote tunataka kuingia peponi. Kwa hivyo katika njia moja rahisi ya kukufanya wewe kuingia peponi ni kutafuta ilmu na kujipinda katika kutafuta elimu. Naam. Jambo la tatu katika adabu ya tatu ya kuitafuta ilmu, as-sabru ala talabil ilm. As-sabru ala talabil ilm, subira au subra katika kuitafuta ilmu, kwa sababu ilmu ni kitu kizuri na vitu vizuri mara nyingi vinakuja baada ya kupitia machungu mingi. Naam, umeamka leo wajisikia mchovu mchovu wewe, kwanza kusumbuana na mama nyumbani, hutaki kwenda madrasa. Wajua sana sana tena madrasa ndio huwa watoto wana tabu kuamka na kuja madrasa. Wakishasikia madrasa wao hasatan katika siku za Jumamosi na Jumapili wataka kujipumzisha, wasema ndio siku zao za weekend, wamechoka wao. Lakini kuja madrasa si hakukuchokeshi kuja madrasa, bali kuna kufanya uwe na raha zaidi, kwa sababu unapata kumjua Mungu wako zaidi na unapata kufanya ibada vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima uwe na subra katika kutafuta nini? Ilmu. Kuwa na subra katika kutafuta nini? Sikiliza kwa makini, nitarudi niulize tena maswali zinazozitaja. Tumeanza na husnu nia, kuwa na nia mzuri katika adabu za kuitafuta elimu. Ya kwanza kuwa na nia mzuri. Ya pili ni kujipinda katika kutafuta elimu. Ya tatu ni kuwa na subra katika kutafuta nini? Elimu. Yaani ukawa na subra wewe, Mwenyezi Mungu akupatie subra zile misukosuko ambazo kwamba unazozipata katika kutafuta kwako elimu uweze kuzipita zote. Naam, uweze kuzipita zote. Kuwa na subra katika kutafuta elimu. Na subira ina malipo makubwa sana ambayo kwamba hayana hisabu. Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anakwenda kuwalipa wale wenye subra malipo yao bila ya hisabu. Jambo la nne au adabu ya nne katika kuitafuta elimu ni taqwa Allah. Ma maana taqwa Allah? Taqwa Allah maana yake nini? Kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haithuma, simasomesho hiyo hadithi, muogopeni Mwenyezi Mungu popote ulipo, sio? Kwa hiyo lazima uwe na taqwa Allah. Ukimwogopa Mungu, Mungu anakupatia elimu yake. Allah asemaje? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atawapatia ilmu yake. Kwa hivyo ikiwa unataka kupata ilmu ya Allah, muogope kwanza, tanguliza taqwa Allah, na ukiwa na taqwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia ilmu yake. Kadhalika adabu nyingine ni hifdhul awqat, ni kuhifadhi wakati. Hapa mmewekewa wakati wenu maalum, si ndio? Wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, sio? Mnaingia saa ngapi madrasa? Saa 1 na skuli mnaingia saa ngapi? 6:30, wengine nasema 12:30. Saa 1:30. Skuli yenu saa 1:30 na skuli ya wengine saa 12 na, lakini skuli nyingi watu wanarauka sana kuliko madrasa, si ndio? Kwa hivyo hii inaitwa hifdhul awqat, hifadhi wakati. Kama skuli waamka saa 12:30 na waenda on time, kwa nini madrasa saa 1:30 usije on time? Kwa hiyo jibidishe katika kuja kuitafuta elimu kwa wakati. Ukija kwa wakati ndio utapata kupata mengi mazuri. Ukija mapema hapa unaweza kupata dua, wenzenu wanasoma dua kabla ya kuanza Qur'ani, baada ya dua watu wanasoma Qur'ani, si ndivyo? Programs inaenda hivyo, sio? Lakini ikiwa hii yote utaipata ikiwa wewe unahifadhi wakati wako vizuri, ikiwa wewe unahifadhi wakati wako vizuri, ikiwa wewe unauchezea wakati wako. Kuna wengine wanakuja hapa wanacheza cheza tu. Hii itakuwa si katika malengo ya kutafuta ilmu. Hujakuja hapa kucheza, umekuja kuitafuta ilmu, na miongoni mwa njia za kutafuta elimu ni kuhifadhi Wakati wako na kuupangilia. Kadhalika jambo lingine la mwisho ni addua, kuomba nini? Dua. Kila kitu dua, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya nani? Muumini au Muislamu. Dua. Kila kitu ukienda ukitaka kufanya jambo lako muombe Mwenyezi Mungu dua. Ikiwa ni la kheri Allah akuafikie ulifanye, na ikiwa ni la shari Allah akuepushie likuondokee. Kwa hiyo Muislamu lazima utembee na dua zako. Katika kutafuta ilmu pia muombe Mwenyezi Mungu akupatie elimu yake yenye manufaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waqul rabbi zidni, waqul rabbi zidni warzuqni fahma. Sema kumwambia Mola wako akuzidishie ilmu. Katika kuitafuta ilmu kila siku ukiamka asubuhi na jioni soma dua, rabbi zidni warzuqni, rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie elimu na uniruzuku nini? Kufahamu. Haya, sasa tunarudi tena. Nimesema mimi nikizungumza nazungumza na maswali na majawabu. Kama ulikuwa uko hadhir, nilianza kuzungumzia adabu za kuitafuta elimu. Ya kwanza, moja moja. Ya kwanza huyu hapa hajajibu swali. Husnun niyya, ahsant. Naam.
Nyuma walala tu.
Haya, wa pili huko Majid. Ya pili tulisema nini?
Simama Majid tusikie.
As-sabru ala talabil ilm. As-sabru ala talabil ilm, ingawaje ni ya tatu hiyo. Ya pili nini? Wewe next.
Abdul Majid.
Oh, kuna Majid na Abdul Majid. Naam. Kujipinda kufanya nini? Kula. Katika nini kula? Katika kuitafuta elimu. Aljiddu fi talabil ilm, kujipinda katika kuitafuta elimu. Na tatu ni asabru ala talabil ilm. Ya nne, wasichana kubwa kule washainamisha vichwa. Ehe. Naam. Aiwa. Ania, ahsanti, shatajwa hiyo. Naam. Taqwa Allah, ahsanti, taqwa Allah, kuwa na taqwa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tano hapa hivi. Naam. Ad-dua, dua ni ya mwisho kabisa. Ya tano huko hifdhul awqat, kuhifadhi wakati. Na mwisho wa sita ni nini? Ad-dua, kuomba nini? Dua. Kwa hiyo haya ni katika mambo atakayokusaidia wewe kuipata ilmu yako yenye manufaa itakayokunufaisha wewe hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani unafundishwa kumjua Mola wako, si ndio? Hapa duniani unafundishwa na mwalimu wako kumjua mtume wako, sio? Na hapa duniani unafundishwa na mwalimu wako kuijua dini yako. Hii ni katika maswali matatu ambayo kwamba unafaa uyajue kama kijana wa Kiislamu. Maarifatu Rabb, kumjua Mola wako, wa maarifatu nabiyika, na kumjua mtume wako, wa maarifatu dini lislam, na kuijua dini ya Kiislamu. Ukifa kule kaburini tutaenda kuulizwa maswali, si ndio? Maswali tutaulizwa mangapi? Mangapi? Matatu. Maswali ni matatu, hakuna maswali manne kaburini. Maswali mangapi? Ya kwanza man rabbuk, la pili man nabiyuka, na la tatu ma dinuka. Ona sasa, haya yote ni madrasa. Huku madrasa ndo utafundishwa hivyo na utaenda kujibu kule, lakini usipokuja madrasa haupati na utaenda kujibu kule. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran Ustadh Ahmad. Allah akujaze kila la kheri kwa uliotupa. Ni maneno ambayo yametuingia ama hayakuingia, maneno yenye faida kubwa aliyotupa, na kila siku tutakumbuka yale maneno, ama hatukumbuki? Tutakumbuka. Kwa hivyo kila tukikumbuka tumuombe Mungu na yeye inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu, amzidishie na yeye pia ufahamu. Kesho aje atupe mengine zaidi na zaidi, ama muntosheka leo tu. Kwa hivyo tukaribisha siku nyingine tena na tena. Sasa kwa kulingana na wakati tutamkaribisha yeye kama nini wetu, tutoe zile zawadi tulioambia kwamba tulifanya mtihani. Tunao kawaida yetu ambao twafanya mtihani baada ya miezi kadhaa. Kwa hivyo tumeanza Shawwal mpaka Dhulhijja tukafanya mtihani, kisha tuwafanya tena, kisha ndio tufanye wa Shaabani wa mwisho. Sasa mtihani huu tuliofanya ndio tuwape zawadi wale ambao waliofanya bidii, ili basi wate tena ile namba yao, na wale waliokosa wafanye bidii. Alhamdulillah kwamba huu tukifanya wa kwanza unapata namba nyingine, wengine kisha wabadilika wakawa wengine, na wa mwisho pia huwa mashindano makubwa. Alhamdulillah. Kwa hivyo kawaida yetu hiyo ya Alfauz watafanya hivyo, hatungoji Shaabani mpaka Shaabani. Huwa tuna mitihani kwa mwaka kuanzia Shawwal mpaka Shaabani, huwa pengine ni mitatu au minne. Alhamdulillah. Kwa hivyo twaomba na wewe pia utuombee na sisi watoto wetu wazidi kupata ufahamu, wazidishe elimu, na sisi walimu tuwe na subra hali ya juu, kwa sababu usomeshaji wa sasa sio kama wa miaka ya nyuma. Miaka ya zamani ilikuwa hakuna mtihani kama ulioko sasa, mpaka uwe na subra hali ya juu mpaka uweze kusomesha. Hivi sasa tuna mitihani mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu atatupa subra, atuwezeshe inshallah. Hapa tuna klasi, twaanza na klasi ndogo ya raudha ile ya baby class ambao wazungu wakwambia baby, kuanza kuwasemesha, kwa sababu huu ulimwengu wa sasa ni wa simu. Watoto wengi wanaokuja hapa hawajui kuongea kabisa, wazungumza lugha za vile vikatuni vile vaitwaje? Aya, akina Cocomelon hao ndo watoto wazungumza lugha hiyo. Sasa twakaa nao hapa, huwa twapokea mtoto kwa miaka 3, twakaa naye mpaka mwaka mzima ndo aweza kuongea, ndo sasa iwenda raudha alif. Kwa sababu wazazi hawana time ya kuangalia watoto wakati wa simu ama wakati wa TV. Sasa mtoto akiinukia vile hajui kuzungumza. Kwa hivyo tukianza na hiyo baby class au wanaoanzishwa kunini hiyo, pia huwa wapawa mawili matatu, dua, bismillah ya kula, kuingia chooni, yali ndogo ndogo zile pia huwa tuwafanyia mtihani. Kwa hivyo wa kwanza katika baby class ya Ustadha Sabra ni Abdallah Sawit. Abdallah namuona amelala hapo. Abdallah nlala, mwamshe Zuhura. Abdallah. Umeshika hapo.
Wapi Abdallah?
Abdallah ndio huko, mlete. Hao ndio wenye kusemeshwa hawa.
Yuko hapo.
Ah, sawa.
Asalamu alaykum.
Ampe mkono ustadh. Hiyo zawadi yako eh?
Mtilie chakula chako.
Wa pili ni Yusuf Abdillahi. Yusuf amekuja? Hakuja, tampa mwalimu wake. Watatu akiwa ni Hussein Hassan. Hussein pia amelala. Anjo Hussein. Hussein hao wote wakulala. Na klasi yao ufika wakati mpaka tukawalaza kwanza. Kisha sasa kwa masikitiko watoto waona kama hawa wakisha kujua kusoma harufu waambiwa twawapeleka taalim tutawatoa madrasa, twawapeleka tahdhib twawatoa madrasa. Walimu hawaoni raha, ukasirika.
Yako sawa,
Raudha Alif kuna Riam Musa ndio namba 1, Riam Musa. Ndio Riam.
Ya Musa Ashura
Namba ya pili ni Muhiddin Abdul Hakim. Muhiddin watoka namba 1 lakini ushindwa safari hii. Hawapigi takbiri, hawakupenda eh? Namba ya tatu ni Fatma Mbarak. Fatma safari ile untoka kwanza, sasa ushindwa Fatma.
Fanya bidii Ashura mama
Raudha ba waliotoka namba 1 ni wawili, Saida Nasor na Naaman Muhammad.
Saida Nasir na amani huyu
Huyu Naaman. Angalieni, angalia kule kwa.
shika na
Wewe ndapi Nasor hujapewa namba wewe?
Ashura
Amesikia Nasor yeye.
nenda
Ni Saida ndo antoka. Hanaenda sawa. Na namba ya pili ambayo itakuwa namba ya tatu sasa. Hakuna namba ya pili, sio? Namba ya tatu ni wawili pia, Kasim Suleiman na Ahmad Amin. Ahmad Amin na Kasim Suleiman.
nani Ahmad Aminangalia Ashumu shika hiyo na wewe Kasim Suleiman Ashumu angalia huko Shumo
Kasim. Awal awal kule. Tukienda faslul awal, wa kwanza ni Ahmad Hussein.
Mashallah. Assalamu alaikum. Angalia huko Shumo angalia huko Mashallah.
Namba ya pili ni Nuwaira Salah. Nuwaira kutoka kwanza, safari pia umeshindwa wewe, mpata ya pili.
Kwenye video angalia huko shika hiyo Mashallah.
Namba ya tatu ni Ammar Yasir.
Marias angalia kwenye simu kule, angalia huko Shumo Shumo shika na hiyo Mashallah.
Faslu thani wa kwanza ni Aisha Fahad.
Shumo angalia kule.
Namba ya pili Maimuna Isa. Hayuko. Atampa mwalimu wake. Namba ya tatu ni Hemed Muhammad. Madikilifi huyo.
Kilifi. Mashallah. Shuk.
Faslu thalith wa kwanza ni Yusra Eid.
Angalia kamera. Angalia Shumo.
Namba ya pili ni Shawal Suleiman. Mwalimu wenu Ustadha Firdaus aliondoka, ndo aliofanya mtihani. Si tumpawa tu majibu.
Allah.
Namba ya tatu ni Salma Suleiman. Salma namba yake ya tatu kila siku. Taki ya kwanza wewe? Eh?
Tapata inshallah. Inshallah. Islamu wako
Faslu Rabi. Faslu Rabi. Wa kwanza ni Habiba Abdillahi.
Habiba. Mashallah.
Namba ya pili ni Abdurrahman Bwana Mkuu.
Namba ya tatu ni Habiba Omar. Habiba Omar safari hajakubali, amesema atafanya bidii. Sasa faslu khamis ndio kuna kivumbi hapo. Faslu khamis wengine watalia sasa hivi, maanake faslu khamis kuna wenye kulia wakikosa namba. Namba ya kwanza akiwa ni Ahmed Abdurrahim. Ahmed asema hakubali. Namba hiyo hiyo ya kwanza imeshikwa na wengine tena. Namba ya kwanza akiwa ni Munira Muhammad. Huyo Munira akikosa namba ndo iwalia mpaka kuna kwa matanga. Namba ya kwanza tena, wote namba 1 hao walifanya bidii na safari nyingine tufanya mtihani iwe ni hivyo hivyo. Salsabila Suleiman. Faslu khamis. Wanaume si Abdurrahman yule Ahmed Abdurrahim. Uzuri kwamba madrasa yetu wasichana wafanya bidii kuliko wavulana, na hiyo ndio yafurahisha yani, kwa sababu wanawake ndio madrasa ya kwanza, sio? Si lazima wao wasome zaidi kuliko wengine. Sasa hapa Sadis na Sabe tuna banina na banati, tumewatenganisha kulingana na hali ya sahihi ya ulimwengu ulivyo. Tuna banina mbali na banati mbali. Hata ukija utaona banina wasoma hapa, banati tumeweka huko ndani mwisho, kwa sababu ya kuogopea hayo majanga ya kilimwengu, haya hizo fitna zile huko. Faslu Sadis ya banati, Sadis ni Khadija Ali.
Oh, sema banati.
Banati ni Khadija. Namba ya pili Nusrat Nasir. Namba ya tatu ni Mariam Abdullahi. Sasa kuna Sadis Banina. Faslu Sadis Banina. Wa kwanza akiwa ni Hassan Fahmi. Hassan Fahmi huyu ya Jumamosi Jumapili kwa sababu ya kuchelewa. Sasa kuchelewa skuli. Sasa nyi wengine kwa nini mshindwe na Hassan? Na ja Jumamosi Jumapili huyu. Namba ya pili imeshikwa na Isa Hussein. Shafi la kuona umekosa namba eh? Alafu hiyo hiyo namba ya pili imeshikwa na Swaleh Shakir. Hakuja Swaleh eh? Swaleh hajaja. Haya, mwalimu wake atampa. Sabi Banat. Ya kwanza akiwa ni Sukeina. Uskut umu. Wa pili akiwa ni Jamila Suleiman. Hebu nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Watatu akiwa ni Zuhura.
Mwambie wanyamaze. Nyamazeni. Faslu sabi banina. Ahmed Sadat nakuona. Faslu sadis sabi banina, wa kwanza akiwa ni Abdul Majid Yusuf.
Hatujasikia takbir. Takbir.
Na huyo amekuja safari hii, akija mapendwa wale walioko kwenye faslu. Si amekuja sahihi Shawwal. Na wale wanaoshika namba wamekosa, na wale wenyeji wamekoja, kina Shafi hao wanaokimbia, tumpeleka barua mpaka skuli ili aje, lakini Shafi aje. Wengine wanakuja Abdul Majid yuaja, nani yuaja Imran, lakini Shafi aje. Na barua tumepeleka mpaka skuli na mwalimu wakakubali. Sasa ile malipo ya kwamba huji kwa dharau yako mwenyewe umeshindwa na huyo mgeni. Wa pili akiwa Muhammad Abdullah Amud. Muhammad Abdullah ndo mwenye kushika namba na Majid wote wamebwagwa na mgeni. Na Shafi ndo anashika namba lakini mgeni amembwaga. Na watatu ni Majid Fahmi. Majid ndio hawa wameambiwa waketi skuli mpaka saa 3 wasije madrasa. Mmeona hizo ni zawadi zetu, ni ndogo kweli? Si ndogo. Yeye yule ambaye amekosa yualia kwa sababu kwa nini ameikosa, si ndio? Sasa safari hii tumetoa hiyo, alafu wakati mwingine tupate kutoa kubwa zaidi. Si mwajua Shabani tutatoa kubwa zaidi, si ndio? Kwa hivyo tufanye bidii ili tupate zawadi. Ikiwa umekosa sasa, mtihani mwingine upate. Sawa? Ukikosa sasa, mtihani mwingine ufanye nini? Upate. Sasa kwa bado tumpe zawadi mgeni wetu ili akionelee zawadi aone Alfauzi iko wapi, ndo asisahau Alfauzi. Umeelewana? Twampa zawadi ni ndogo, lakini kila akikumbuka Alfauzi, kila akiona ile zawadi ataikumbuka nini? Alfauzi. Sawa? Kwa hivyo mwambieni ustadhi zawadi kidogo, lakini pokea kwa roho safi.
Shukran. Jazakallahu khair.
Amina inshallah.
Allah barik lak.
Kidogo, amina inshallah. Inshallah atatukumbuka kwa hii kidogo. Kwako itakuwa kikubwa inshallah.
Shukran. Kubwa sana.
Ai. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya ustadhi wetu kwa kuata wakati wake, kwa kuata majukumu yake, manake saa hii pia huwa yana klasi yake asomesha kule, akaja kuwafuatilia nyinyi. Nyamaza, kwa sababu awapenda nyote, ajua wale wanafunzi wa kule Albayani, alioko kule Madrasatul Bayan na Madrasatul Alfauzi wote ni watoto ambao wahitajika wampate yeye awape manufaa katika dini. Sawa? Sasa tutamwambiaje yeye? Tutamwambiaje ustadhi? Shukran peke yake. Bas karibu tu. Atuambie tumpa shukran, tumempa, tumesema shukran alafu karibu. Bado mmoja aje amwambie ustadhi nini atamwambia ambalo la muhimu ambalo tunataka mtoto awaambie. Hiyo shukran ndo asante. Nani atamwambia? Nani atakayemwambia? Haya, Isa.
Takbir. Chukua hii uje hapa.
Utamwambiaje?
Ingia kule.
Shukran ustadh.
Barakallahu fik. Na mimi pia nimeshukuru, Allah ajaze kila la kheri inshallah.
Shukran peke yake haijatoshea bado.
Amin.
Nani ambaye atamwambia Ustadhi, lile ambalo nataka ni nani? Ha? Yupi atamwambia lile ambalo mimi nataka amwambie? Wajua wewe utamwambiaje? Haya, ndo Abdalla, mpigiane takbiri Abdalla. Utamwambiaje ustadhi?
Jazakallahu khaira.
Umeona? Mpigiane takbiri Abdallah. Nyote hamjalifikiria hilo. Mwenye kukufanyia wema watakikana umfanye nini? Umuombee Mungu, mwambie jazakallahu khairan, jazakallahu. Umemwombea Mungu, Mungu amjaze kila la kheri. Hapo imetanganya kila kitu, sawa? Shukran ustadh, karibu. Amina, amina, inshallah, amina, inshallah, inshallah, inshallah. Karibu. Apisha njia, songa nyuma, mpisha ustadh apite. Inshallah. Anasema uskut, nyamazeni. Bado hamjanyamaza. Nasema munyamaze bado.